Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo T Bongo Touch? Natumaini kabisa kwamba uko poa na unazidi kuifurahia day yako hii hapa na mambo mengi ambayo kwa sasa hivi yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mimi nikueleze tu kwamba story ambayo nimekudondoshia siku hii ya leo ni story ambayo inamuhusu mdada Tanasha Donna Oketch. Hapa tunazungumzia mdada ambaye kwa sasa hivi anaendelea kumake headline sana katika mitandao ya kijamii akiwa ni mpenzi halali kabisa wa mkaka Diamond Platnumz. Hapa tunazungumzia Tanasha Donna Oketch pamoja tutamzungumzia na Diamond Platnumz, maana moja kati ya story ambayo sasa hivi ama sheria iliyopo katika nchi ya TZ, tunazungumzia upande wa Bongo Bongo kule, ni kwamba tu mamlaka ambayo ipo ya nchini kule Tanzania, kuna kipengele kipi ambacho kimeanzishwa cha kuhalalisha ndoa. Yaani ukiwa unaishi na mpenzi wako ndani zaidi ya miezi mitatu na kuendelea na hamjahalalisha ndoa la nini, mko ndani mnaendelea tu kula bata nini na nini, mmewekana ndani, mnaishi nyumba moja ama geto moja, si unaelewa tena yale sogeza tukae ama tuongeze siku. Kwa hiyo mkiwa mnaishi staili hiyo hapo, kiukweli kama hamjahalalisha ndoa, sasa hivi kuna kipengele kabisa ambacho kinapelekea nyie wawili, wewe na mwenzako, kutuhumiwa ama kuwekwa ndani. Hii imeenda sambamba sana ama tunaielekezea kwa mdada Tanasha Donna Oketch pamoja na Chibu Diamond Platnumz. Mamlaka ya nchini Tanzania iliweka hivyo vigezo ama kipengele hicho ama masharti hayo na sheria hiyo ili kupunguza watoto wa mitaani na pia vile vile kuongeza tu malezi bora kwa watoto, kwa sababu moja kati ya vita ambayo sasa hivi inaendelea sana ni wale ambao wanajiita masingle mother, ya wakina mama ambao wanaamini kabisa kwamba wakiwa wenyewe basi wanaweza kulelea watoto wao, na kina baba wengine ambao wanaamini kabisa kwamba wao bana hawahitaji kumlelea tena mtoto ama watoto, maana kina mama wanajiweza kwa namna moja ama nyingine. Lakini hii hapa kiukweli inapigwa vita sana sasa hivi na serikali ya TZ, na tunaielekezea kwa mkaka Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Inaonyesha kabisa zaidi ya kwamba sakata hili hapa litawagusa, maana lilizungumzwa ya kwamba Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz huenda wakahatarisha kutiwa nguvuni na mamlaka ya nchini Tanzania katika kipengele hicho kipya cha kuhalalisha ndoa. Nchi jirani ama nchi ya Tanzania inasukumia kuwepo na urasmi wa ndoa kati ya raia wao, na ni kitu ambacho kimeelekezwa for long time, watu kabisa wakishauriwa kabisa ya kwamba ni lazima kwa namna moja ama nyingine mtu uhalalishe ndoa ili kupunguza hivyo watoto wa mitaani, pia kupunguza malezi ya pande moja tu. Unakuta tu baba design fulani ndiye analelea watoto, au unakuta mama peke yake ndo analelea, lakini haisaundi poa. Alafu unakuta wale watoto wana malezi fulani hivi ya kitofauti na watoto ambao wamelelewa na wazazi wote. Hivyo sasa hivi nchi hiyo imeamua kabisa kusukumia kuwepo kwa urasmi wa ndoa kati ya raia wao. Kwa hiyo sasa hivi ukiwa na baby mama yako ama baby baba unaishi naye, muhimize tu sasa hivi muelekee kwenda kuhalalisha ndoa yenu, maana hivi soon tu mtatiwa mbaroni na itakuwa ni hatari, kwa sababu tutapoteza watu wengi sana kitaani na kwenye jamii, maana wengi wataingizwa kule bana wakaendelee kukaa kwa sababu hawataki kutimiza masharti ama kutimiza kile kipengele kipi ambacho kimeelekezwa sasa hivi nchini TZ Tanzania kuhalalisha ndoa. Diamond na Tanasha ni miongoni mwa wanandoa nchini, na pia vile vile wao hawajaoana rasmi mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe, na kutokana na mtazamo huu wa serikali sasa hivi bwana, wawili hao wana mtoto ambaye anajulikana kama Naseeb Junior, na hivyo mtazamo huu wa serikali kwa mtindo wa wanandoa kuishi chumba kimoja bila kuoana rasmi ni chanzo kabisa, kama nilivyokueleza, cha watoto wanaorandaranda mitaani. Kama tunavyoona sasa hivi kiukweli watoto wa mitaani wanaongezeka kinoma noma. Tunazungumzia street children wanaongezeka sana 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 kwa bara zima la Afrika kwa sababu ya kutokupangilia na mipango ambayo inawekwa weka kiolela olela. Unajua mnavyostiki mnaishi alafu mnakuwa mnapata watoto alafu hamjaoana. Kiukweli kwa namna moja ama nyingine ni uhalisia kabisa. Siku mkivurugana tu basi kila mmoja anachukua time yake, kwa sababu kwanza hamjalalishana, alafu pia vile vile hamna anayeogopa. Kwa hiyo kila mmoja anaona tu ni fresh, mimi nikienda kuanzisha life lake. Na kama sasa hivi habari ya mjini, watu wengi pia wanaamini kabisa ya kwamba kuwa kwenye mahusiano sometimes kama unajiongezea magonjwa ya BP. Mimi sijui kama kuna ukweli ama uhalisia ndani ya hayo ambayo yanazungumzwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, na watu wengi wakiamini bora kustay single na kumlelea huyo ambaye unamwamini kwamba ni mtoto wako mwenyewe. Ila hivyo sasa serikali ya nchini TZ inataka kabisa kupinga hayo, na Hatua ya kwanza kabisa inaonekana kama itachukuliwa kutoka kwa mdada Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. Kwa hiyo wako hatiani kabisa kuingizwa ama kuwekwa kizimbani kwa sababu watakuwa hawajatimiza ama kufata kile kipengele kilichoanzishwa kipya kabisa cha kuhalalisha ndoa. Mimi nikwambie tu ya kwamba ndoa hizi zikivunjika, watoto bana huwa wanapata tabu kubwa sana, na wengi huishia kuombaomba kwenye vichochoro, na tunaona ni kweli na uhalisia kabisa upo. Hiki ambacho nakizungumza na kukisogeza kwako kwamba watoto hao huwa wanateseka kwa namna moja ama nyingine pale ambapo ndoa hizi zinavunjika. Wanakuwa ni watoto fulani hivi wa kuombaomba, alafu wanarudisha nyuma maendeleo ya taifa. Maana unajua wakiongezeka sana watoto wa mitaani, hata malezi yanakuwa ya shida, kuna zile haki muhimu za watoto kama elimu na vitu vingine kama vile. Mimi nikueleze tu kwamba kwa upande wa mkaka Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna ambao kwa sasa hivi ndio story ambayo nimekusogezea, wao kushtumiwa ama kuonekana kabisa kwamba hivi soon wao ndio wataingia kwenye sakata hilo la kutokutii ama kutokuhalalisha ndoa yao. Yamkini bado wanaishi nyumba moja na tayari wana mtoto na hawajaweza kuhalalisha ndoa, wakiwa wanakiuka kipengele kipya kilichoanzishwa na serikali nzima ya TZ, ambapo wanahitaji sana kila mwanaume ambaye anamwahidi mwanamke kwa namna moja ama nyingine kiukweli na hawezi kutimiza yale ambayo anayaahidi achukuliwe sheria. Na tunafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz aliweza kuahidi for long time, akaahidi kabisa kwamba hivi soon tu ataweza kuhakikisha kabisa kwamba anaweza kufunga ndoa na mwanamke ambaye anaamini kwamba atamtunzia watoto wake na atawalelea vizuri na atamchukua jumla jumla, lakini hakuweka hadharani wala hakurelease jina la mwanamke huyo, na mpaka sasa hivi hajatimiza hivyo, hajaweza kufunga ndoa na tunakaribia kumaliza 2019. Inaonekana kabisa Diamond Platnumz hili litamgusa, litamhusu. Hivi unajua kuwekwa rumande, mimi na hizi Diamond Platnumz ataonja cha moto kwa kweli, kwa sababu bado hajatimiza mpaka sasa hivi lile waloahidi. Na kipengele hiki kipya cha nchi ya TZ kinamwandama kinomanoma yeye na mdada Tanasha Donna Oketch, maybe waame waende Kenya, lakini bado itakuwa inasumbua kinomanoma. Nikueleze tu ya kwamba kulingana na Andrea Tsele alitangaza kuwa wanandoa kama hao wakamatwe na kutiwa nguvuni ili wajue ubora wa kufunga ndoa. Ndio maana nakwambia Diamond Platnumz sasa hivi yuko kwenye hatari kubwa sana ya kuwekwa sero alafu aanze kula ugali wa chumvi. Mimi sijui kama ataweza na mdada Tanasha Donna Oketch ataweza. Labda wahamie nchini Kenya ambako bado kipengele hiki hakijafika, lakini soon tu kitafika, kwa sababu kwa nchi za Afrika sasa hivi zinapiga vita sana malezi ama kuongezeka kwa watoto wa mitaani na malezi pia ya mzazi mmoja, single parent. Mimi nikueleze tu ya kwamba Tsele alikuwa akizungumza katika kata ndogo ya Mavanga, jimbo la Ludewa kule Njombe, na akasema kabisa kwamba kinachomkera Tsele ni wanaume wanaowakimbia wamama baadaye ya kuwatunga ujauzito. Yaani kuna wanaume fulani hivi ambao wakishaona bana baby mama amepata ama ametunga ujauzito basi wanawakacha. Tukizungumzia Tsele huwa anafanya hivi ili kuepusha kabisa kuongezeka kwa watoto wa mitaani na watoto ambao kiukweli kwa namna moja ama nyingine ni taifa la kesho. Wakilelewa vizuri, wakipewa malezi na haki za watoto, wanaweza wakabadilisha taifa kwa baadaye. Kinachomkera sana tena zaidi, alifunguka na kunukulia, na hawa watu wanastahili watue mbaroni kwa kuwa hawataki kuhalalisha ndoa ilhali wanataka kuishi kama mume na mke. Tsele huyo alifunguka hayo hapo akihofia sana ongezeko la watoto wanaorandaranda mitaani. Mimi nikukumbushe tu tena, tukifanya TBT, Zari the Boss Lady amenukuliwa kusema kuwa Diamond hatoi usaidizi unaotakiwa kwa watoto wao. Alizungumza hiyo awali, na moja kati ya kapo ambayo ilikuwa inaonekana ni nzuri zaidi, na mdada Zari alimuonya Tanasha sana mwanzoni wakati kapo ya Tanasha na Diamond Platnumz ikianza ya kwamba ajitayarishe kulea mtoto peke yake. Inadaiwa kabisa ya kwamba mdada Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz wanaishi nyumba moja na chumba kimoja, ila bado hawajaoana, na kukumbusha tu ya kwamba wana mtoto anajulikana kama Naseeb Junior. Hii ndio habari ambayo mimi nimekusogezea, ndio story nzima ambayo sasa hivi na make headline sana katika mitandao ya kijamii inayomhusu mkaka Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch, kulingana na vile ambavyo inasemekana kwamba kiukweli wako hatiani sana kuingizwa ama kutiwa nguvuni na mamlaka nchini Tanzania katika kipengele kipya cha kuhalalisha ndoa kwa sababu hawajatimiza hilo. Mimi ni Ania Nana, hii ni Bongo Touch. Kumbuka tu ya kwamba east to east always we are the best. Drop comment yako, utakuwa umetisha zaidi. Nikushukuru sana ambaye unazidi kutenga time yako kutufuatilia since day one mpaka sasa. Bye bye.